Rubani wa shirika la ndege la Turkish Airlines amefariki dunia baada ya kuugua ghafla akiwa kwenye ndege kutoka Seattle kwenye pwani ya kaskazini magharibi mwa Marekani kuelekea Istanbul nchini Uturuki. Kapteni Ersahin Pehlivan mwenye miaka 59 alianguka ndani ya ndege angani na rubani wa pili alichukua udhibiti, msemaji wa shirika la ndege alisema kwenye mtandao wa X. Huduma ya kwanza kwa nahodha wetu kwenye ndege aliposhindwa, wahudumu wa chumba cha marubani waliamua kutua kwa dharura, lakini alifariki kabla ya kutua, Yahya Ustan alieleza. The Airbus A350 ilitua New York na mipango ikafanywa kuwasafirisha abiria hadi Uturuki, ambapo ndege TK 204 ilipaa kutoka Seattle muda mfupi baada ya saa 1 jioni ikiwa siku ya Jumanne. Pehlivan alikuwa amesafiri na shirika la ndege la Turkish Airlines tangu mwaka 2007 na alikuwa akipimwa afya mara kwa mara mapema mwezi Machi, ambapo hakupata tatizo lolote la kiafya ambalo lingeweza kuathiri kazi yake, shirika hilo la ndege lilisema. Chama cha Wadhibiti wa Usafiri wa Anga nchini Uturuki TATAC kimesema amehudumia jumuiya ya usafiri wa anga kwa miaka mingi, na chama hicho kimetoa rambirambi kwa ndugu zake, familia, marafiki na wafanyakazi wenzake. Chanzo cha kifo cha rubani huyo hakijajulikana bado, huku taarifa zikisema marubani wanapaswa kufanyiwa vipimo vya kimatibabu kwa kila baada ya miezi 12, huku wale wenye umri zaidi ya miaka 40 wakilazimika kuhuisha vyeti vyao vya matibabu kila baada ya miezi 6. Mwaka 2015, rubani wa shirika la ndege la American Airlines mwenye umri wa miaka 57 alianguka na kupoteza maisha wakati wa safari ya kutoka Phoenix kwenda Boston, na msaidizi wake wa kwanza alichukua nafasi na kutua kwa dharura huko mji mmoja nchini Marekani. Hii ni Global TV, jina langu naitwa Nesmo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.